Matajiri wana tabia za kipekee na maskini wana tabia za kipekee. Ndiyo maana hata ukichukua pesa ukagawa watu wote duniani kiwango sawa, ndani ya kipindi fulani utakuta maskini amebaki kuwa maskini na tajiri ameendelea kuwa tajiri. Hiyo yote inatokana na tabia. Sasa leo tutakwenda kuangalia tabia tano za kitajiri ambazo endapo ukiamua na kuziishi unaweza kuwa tajiri. Tabia ya kwanza, matajiri wanaweka malengo. Tajiri mwaka unapoanza anaweka malengo ya mwaka. Aidha kama ni kununua uwanja sehemu fulani na kujenga nyumba, anaweka na anaanza kufanya kazi kwa vitendo, sio kwa porojo porojo. Siku zote tajiri huwa si mtu wa maneno mengi, anaweka malengo na anafanyia kazi. Lakini ukija kwa upande wa maskini, anaweka malengo mengi mengi, hafu hakamilishi hata lengo moja. Tabia pili ya matajiri, matajiri wanatafuta maarifa mapya kila kukicha. Nadhani umeshaona matajiri wengine wana desturi ya kusoma magazeti, vitabu, majarida. Muda mwingi wanakuwa busy kuendelea kuongeza maarifa kichwani. Wakati maskini huwezi kumshawishi anunue kitabu, huwezi kumshawishi anunue gazeti kwa ajili ya kujiongezea maarifa. Muda wote maskini yeye hawazi kabisa kuhusu kuongeza maarifa. Tabia tatu ya watu matajiri, matajiri wanajali afya zao, kuanzia chakula wanachokula, lakini pia muda mara kwa mara wanacheki afya zao, wanaangalia afya yao kama ina kasoro au ina tatizo. Wakati maskini anapopata shida yoyote ile au changamoto, anakimbia kununua dawa na kumeza kabla ya kuangalia tatizo ni lipi. Lakini pia matajiri wana tabia ya kufanya mazoezi. Tajiri anakula chakula kile ambacho anaamini kitampa nguvu au kina faida mwilini, tofauti na maskini ambaye anakula vyakula vitamu tu. Tabia ya nne, matajiri sio watu wa maneno mengi. Matajiri ni action taker. Yaani matajiri wakisema kitu huanza kukikamilisha mara moja, hawasubiri kesho wala kesho kutwa. Muda huo huo anaanza kukifanyia kazi ili kiweze kukamilika. Wakati mtu maskini anaweza kuahidi kitu ikapita hata miaka 10 hajakitekeleza kitu kimoja, lakini tajiri akiahidi moja kwa moja anaanza kuchukua hatua, na hivyo ndivyo vimefanya wazidi kusonga mbele au wazidi kuimarisha utajiri wao. Tabia tano ya matajiri, matajiri hawasumbuliwi na kile kitu ambacho wengine wanafanya. Yaani kama jirani anajenga nyumba, haiwezi kumuumiza kichwa wala haiwezi kuwa kikwazo kwake. Lakini maskini akiona jirani yake anajenga nyumba mpya, moyo unamuuma, anasononeka, mawazo kutwa nzima, anakuwa na wivu wa ajabu. Hicho ndicho kinafanya matajiri waendelee kuwa matajiri. Hawasumbuki na kitu kingine ambacho wanafanya, wenyewe wanafuatia mambo yao tu. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba usubscribe kwa mafunzo mbalimbali. Asante.